Mawakili kutoka shirika la serikali la kutoa msaada wa kisheria wamebaini kwa utata wa umiliki wa ardhi ndio chanzo kikuu cha mizozo katika kaunti ya Lamu. Wakizungumza mjini Witu, kaunti ya Lamu, wakati wa kampeni ya kutoa hamasa kuhusu mbinu za wenyeji wa Lamu kupata usaidizi wa kisheria kutoka kwa serikali, wataalamu hao wa sheria waliangazia kuenea kwa mgao mara mbili wa ardhi kama chanzo kikuu cha mizozo baina ya wenyeji wa Lamu. Mawakili hao wamehimiza idara ya ardhi kujukumika inavyostahili.
Moja kwa moja.
Mnamuogopa. Ofisi ya Ombudsman awaelezee pia ofisi yao inafanya kazi gani.
Bado hiyo yote ikimalizika ataanza kupewa nini? Kuna kesi ya mambo za shamba. Tunaelewa hapa kwamba kuna mambo ambayo yaendelee vizuri, kwa hivyo tunatumaini ni kesi ambayo tutaweza kufuatilia mpaka tamati, tuhakikishe Wakenya wanapata haki kulingana na katiba na pia sheria ambayo imeweza kututengeneza sisi.
Sana sana nimeona kwamba kuna ile double allocation. Uko na title, mwenzako ako na title na ni title moja na shamba ni hilo hilo moja. Tunataka kujua tukiandikia idara ya ardhi inakuwaje kwamba title deed inatoka ya watu wawili tofauti na ni sehemu hiyo moja.
Hiyo ndio mambo inaleta shida, vurugu kati ya watu wanaoishi huku. So hiyo ikishughulikiwa, watu wanaweza ishi kwa amani kidogo, na tujue kwamba Lamu pia ni sehemu nyingine kama ya nchi hii ambayo watu wanaishi kwa amani.
Wanajamii wa hapa wengi wao wametoka katika jamii za kimaskini na wengi wao hawana uwezo wa kulipa zile pesa za kulipa kotini ama kusimamia mawakili. Na ukisema kusema la ukweli, mawakili pesa zao ni nyingi sana. Sasa hawa wamekuja ni mawakili wa serikali, kwa hivyo wanajamii hawatohitaji kuwalipa. Kwa hivyo pia wao wataweza kupata haki na mwananchi pia ataweza kufurahika.
Ukosefu wa sheria mwafaka hapa nchini katika ajira za ughaibuni umechangia pakubwa vifo vya Wakenya wengi katika nchi za kigeni.